Na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalam ala ibadihi alladhina istafa Muhammadun ibn Abdillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, msimamia wa kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na yoyote. Ufalme uko kwake Mwenyezi Mungu hata milele na milele, amin. Rehema za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie kiongozi wa umma, mtume aliyetumwa katika ulimwengu kwa watu wote, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunamshukuru kutujalia kufika katika viwanja hivi siku ya leo. Na leo nitagusia kwa mambo ambayo tumeyasikia sikia kidogo yamezungumzwa, hususan siku ya juzi ambao tulikuwa na mdahalo mkubwa hapa kati ya mashehe pamoja na Pastor Ndacha. Pastor Ndacha kuna maneno kayazungumza zungumza, lakini hakujua anachozungumzia kiko vipi, ama hakujua anachokizungumzia kiko sampuli gani. Mada ya mwisho ya siku ya mwisho ni kuhusiana na viumbe ambao hawaonekani katika macho ya binadamu ya kawaida, na sio vingine, viumbe hivi ni majini. Majini ni viumbe ambao walivyoumbwa hatuwezi kustahimili kuwaangalia namna walivyoumbwa. Wacha anapozungumza Pastor Ndacha anawachukulia majini ni kama vile kuona mtu wa kawaida. Majini sio viumbe wa kuwachezea wala kuwatajataja ovyo ovyo, akikutokea utaanguka uzimie. Sasa leo nataka niwafundisheni kwa uchache kuhusiana na viumbe hawa, ndipo kama atapata habari aangalie katika mtandao, asije akarudia rudia katika maneno haya. Kwanza kabisa, huyu kiumbe ni kiumbe sampuli gani? Kaumbwa na nini? Mwalimu, nifungulie sura ya 15 aya yake ya 27. 15:27 kitabu cha Qur'an.
15 27.
Na inasemaje baba?
Kitabu ni cha Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe. Naam.
27 inasema mwalimu wangu,
Ehe.
na majini tuliwaumba kabla
Na majini tuliwaumba kabla kwa moto.
kwa moto,
Majini tuliwaumba kabla, tena tuliwaumba kwa moto. Endelea.
kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Wa upepo wenye joto kubwa kabisa. Haya maneno anayazungumza mwenyewe Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba majini tuliwaumba tena kwa moto.
Anauliza kama ameumbwa kwa moto, je, anaweza kuchomeka na moto? Wewe una habari? Wewe umeumbwa kwa mchanga, hebu chukua udongo alafu ujipige usikie kama utasikia uchungu. Yani ameumbwa kwa moto, lakini adhabu ni ya moto huo huo ndio utakaomuunguza. Ushanifahamu bana? Mwenyezi Mungu aliwaumba hawa majini kwa moto. Kwanza rudi juu uangalie binadamu kaumbwa na nini. Twende 26 hapo hapo juu kidogo.
26 nasema, na tuliwaumba wanadamu na tulimuumba mwanadamu
Na tulimuumba mwanadamu
kwa udongo mkavu
kwa udongo mkavu. Maliza.
unaotoa sauti
Unaotoa sauti unapogongwa gongwa.
unapogongwa gongwa.
Tulia, wacha nitoe elimu kidogo hapa kwa baba Adam, alafu tuingie tena kwa majini. Unajua unafikiria majini ni viumbe wa kawaida. Jini sio kiumbe wa kuchezea chezea jini. Ingawa yeye kwa wale wataalamu wa majini, ukiuliza wataalamu tuulize sisi tutakwambia habari zao. Kwa wale wataalamu wa majini sasa habari zao tunazijua kwa undani na tunajua kudili nao viumbe hao, lakini sio Pastor Ndacha. Wewe Pastor Ndacha ati Biblia moja moja inasema umtoe jini na Biblia. Subutu. Anafanya mchezo, hajajua kiumbe huyu yuko sampuli gani. Wallahi nakwambia Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu kwa udongo. Mungu aliwatuma malaika wakateremka katika dunia. Unajua kabla ya kuumba baba Adam na majini, kwanza waliumba hawa viumbe wote unawaona hao. Mungu aliwaumba hawa viumbe wote wote, sisimizi, wa ndege, wanyama, samaki, paka, wa ng'ombe, mbuzi, wote waliumbwa kabla kuumbwa kiumbe wa kuwa control hawa viumbe. Kwanza waliumbwa wao, kisha baada ya kuumbwa wao ndio akaumbwa jini. Jini aliumbwa akaleta duniani. Ndio Mwenyezi Mungu anazungumza katika sura ya 15 aya yake 27. Allah anasema aliwaumba majini kwanza. Kwanza walikuja majini wakaishi katika dunia. Yale walioyafanya hakuna binadamu anaweza kuyafanya. Bado hatujafikia. Wacha tunavyoona mpaka Mungu anakasirika. Sodoma na Gomora wanafanya vituko. Wanafanya maajabu makubwa. Yaani mwanadamu yale anayoyafanya bado hajamfikia kiumbe anaitwa jini, bado kabisa. Ila tu Mwenyezi Mungu alikasirika kwa yale maovu walikuwa wanayafanya, ndio baadaye akamleta binadamu. Sasa basi, wakati alipomuumba jini alipoumbwa akaishi, akaja akafanya ufisadi mkubwa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika. Sasa kukasirika akawaangamiza baadhi ya majini. Sio Pastor Ndacha anasema ati malaika waligeuka wakawa majini. Aya hiyo kaitoa wapi? Ati malaika ageuke awe jini, kuanzia lini? Kutoka lini? Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'an, malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Hakuna malaika anayeasi, hakuna. Kwa sababu malaika kwanza hana hisia, pili hali, tatu hatamani. Sasa atamwasi Mungu vipi? Kwa sababu kitu kinachomfanya mtu akaasi ama kiumbe akaasi, kwanza matamanio, katamani kitu ndio maana anaasi. Unaona bana, katamani kula, labda alikuwa anatamani chakula nzuri haipati, kaona hapa pia mpaka nijepe kwanza, mpaka niingie kwanza nimibie fulani nipate kile ninachotaka, ndio nitakula vizuri, nitavaa vizuri. Malaika hataki kuvaa, malaika hatamani mke, malaika hatamani kula. Sasa atafanya vipi maasi? Ndio atawafanyia kwa sababu gani? Ndio Mwenyezi Mungu anasema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaika hao mwasi Mwenyezi Mungu. Sasa yule pasta anasema oh, waliasi wakawa majini, ndio sasa wakawa mashetani. Urongo. Kuna jini aliyeasi? Hakuna malaika aliyeasi, hakuna. Jini ndiye aliyeasi. Jini alikataa kumsujudia baba Adam, na kumsujudia baba Adam sio kwamba aliambiwa muabudu.
Swali la msingi, jini ilipatikana vipi mpaka akaingia kwenye grupu la malaika kisha akakataa kumsujudia baba Adam? Kwa sababu majini hawa walipoleta duniani, walipoasi, Mungu akawatuma malaika kuja kuangamiza. Baada ya kuwatuma malaika, Ibilisi akaonekana mcha Mungu Mungu kidogo. Alipoonekana alikuwa amepewa jina la sifa kubwa, anaitwa Abasijida, yani mja mwenye kusujudu sujudu, mwenye kuabudu abudu. Huyu Ibilisi tunayemtaja. Kwa hiyo alipokuwa anafanya ibada yake, akaonekana huyu ni mwema kuliko majini wote. Akachukuliwa na malaika. Wakati adhabu inataka kupeaniwa kwa majini, akachukuliwa na malaika wakaenda kukaa naye kule mbinguni. Wakati wanaishi naye sasa, malaika wengine wale kidogo kidogo wacha Mungu wale walichukuliwa wakafichwa katika mapango. Wale maasi wale mabwenyenye wa kumasi Mungu sasa wakaadhibiwa. Wakati walipoadhibiwa sasa, naam,
Ni majini, si malaika.
majini, samahani, majini. Ukinikumbusha mwalimu, nikikosea kidogo nikumbushe. Uislamu ndio hivyo. Uislamu hauendagi na kichwa kichwa. Uislamu unaenda na kurekebishwa rekebishwa kidogo. Ushanifahamu bana? Kwa hiyo hawa majini sasa walipokuwa wale majini waasi wale walichukuliwa, wakaadhibiwa, wakachomwa. Wale ambao ni wacha Mungu wacha Mungu kidogo wakafichwa katika mapango. Ndio wale wamepatikana kizazi kingine sasa, wameanza kuzaana. Lakini huyu kiumbe wa kwanza, huyu kiumbe malaika, huyu jini, huyu ambaye kwamba amepewa jina la muabudu abudu, huyu Abasijida huyu yuko kule sasa. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 2 aya yake 30, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, nataka kuleta kiongozi mwingine. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kuleta kiumbe mwingine mwenye kuja kuleta ufisadi, kufanya machafu, kumwaga damu, kufanya kila balaa. Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nakijua ninachokifanya, nyinyi hamjui. Wakati baba Adamu alipoumbwa, sasa haya maneno Mwenyezi Mungu anapo, hebu rudia 25 mwalimu, rudia 15 25.
5:25.
Naam, 26, twende 26.
Haya, inasema
Na binadamu na Adamu.
na tulimuumba mwanadamu kwa udongo,
Na tulimuumba mwanadamu ambao ndio baba Adamu huyo, ameumbwa kwa udongo. Endelea.
kwa udongo mkavu unaotoa sauti.
Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowatuma malaika wakaja duniani wakachukua udongo, Mwenyezi Mungu akauchukua akaufinyiza, kisha akautengeneza mtu. Baada ya kumtengeneza mtu, hajawekwa roho yake Adamu, roho haijawekwa. Wakati Adamu alipotengenezwa, malaika wanatembea wakimwangalia Adamu, wanashangaa na huyu kiumbe. Ibilisi huyu, Ibilisi ashajua hapa mimi nimeshapigwa bao 10 bila. Kwa nini asaumbwa huyu kiumbe? Huyu kiumbe anachukua mamlaka yangu mimi. Akawaambia malaika, mwamuona huyu ataleta shida huyu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu anasema Adamu aliumbwa kwa udongo. Ule udongo ulipotengenezwa, ukigongwa hivi unatoa sauti, kwa sababu bado hajakuwa mtu wa kawaida, roho bado haijawekwa. Kwa hiyo ukimgonga Adamu ni udongo tu unatoa sauti kong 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 kong. Unaona bwana, Adamu bado roho hajawekwa. Ibilisi anamtazama huyo, Ibilisi huyu anamtazama Adamu, anamwambia malaika, mwamuona huyu? Huyu ataleta shida kubwa. Huyu ameumbwa, huyu ataleta tabu kubwa sana. Sasa tabu atakayoleta huyu mtakuja iona. Malaika wanamuuliza, wewe wajuaje? Wewe wajuaje habari hizi ataleta tabu? Akaambia, mimi najua, nyinyi hamjui, lakini mimi ninajua, mimi najua. Kumbe alikuwa anajua kabisa, akiletwa huyu, huyu ndo atakuwa khalifa. Ibilisi sasa akawa anawaambia malaika, lakini msimwogope huyu, fanyeni hivi, hebu nitazamieni mie. Ibilisi anaruka Kwa sababu yeye ni jini. Jini alivyoumbwa, aliumbwa kwa moto, kwa miali ya moto. Shehe, anavyofanya Ibilisi, unajua wana mbio si za kawaida. Ukitaka kujua mbio za jini, wacha pasta anazungumza zungumza hapa hajajua mbio za jini. Unapowasha stima, stima unavyoiwasha ndio mbio za jini anazokwenda. Stima iko kule, unapiga switch hapa, inawaka taa kule, ndio spidi ya jini anavyokwenda. Oh, jini hajajua jini yuko vipi. Ana mbio sio za kawaida ambayo hazipimiki. Ndio jini. Jini huyu Ibilisi anawaambia ngoja, anajibadilisha umbile la jini, alafu anaruka fya, anaingia katika mdomo wa baba Adam, kwa sababu sehemu zote ambazo zimeumbwa kwa baba Adam, kama ni mdomo, masikio, pua, zote ziko wazi, kwa sababu bado ni udongo, roho haijawekwa. Kwa hiyo anaruka kwa mdomo, anatoka, anatoka kwa masikio, anaruka kwa pua, anatoka, anatoka sehemu zingine, anaruka, anaingia hapa, anatoka, anatoka. Binadamu ameumbwa kwa mashimo saba. Kwa hiyo akiingia kwa ile anatoka kwa ile lingine, akiingia kwa hapa anatoka kwa ile lingine, akiingia kwa huku anatoka kwa ile lingine. Kisha akitoka anawaambia malaika, msimwogope huyu, huyu hana lolote, msimwogope. Malaika anamwambia, lakini wewe unatisha, yaani Mungu hajakupatia ruhusa ya kumgusa, wewe tayari ushafika. Anamwambia huyu ni kiumbe wa kawaida, msimwogope bwana. Yaani anaanza ufidhuli na ujinga akiwa mbele karibu na Mungu. Ibilisi huyu, wewe unafanya mchezo, Ibilisi ameanzia hapa hapa tu. Wewe unajua kwa nini anakaa katika bahari kubwa? Sehemu anayokaa Ibilisi, makazi yake, makazi ya Ibilisi anayokaa hapo, ndege haipiti. Ulizia, nenda ingia katika mtandao uangalie makazi ya Ibilisi hayo. Ndege juu haipiti, na ikipita meli hapo inakwenda inazama na inapotea kabisa, haionekani maisha yake. Ndio sehemu ya makazi yake Ibilisi. Sasa hapo ndio makazi yake, lakini yeye kazi yake ni kutuma tu mtandao wake. Anakwenda huku anawatuma jamaa zake, bana nende. Unaona kama sahi ashawaleta, wako tele hapa sahi, wako tele. Wewe ukitaka kuja wako tele, nenda Mama Ngina kabisa, fika Mama Ngina pale, ama nenda Pirates. Ukifika hapa nenda hapa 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 hapa, wewe usiende Pirates. Sherehe teremka hapa, chukua tukutuku pale, fika kule chini Shell Beach. Utashangaa umjue kabisa Ibilisi jamaa zake washafika. Utakuta kimsichana kidogo kidogo, msichana kidogo, ukima hajazaa shehe, nikisema msichana kidogo hajazaa, alafu amevaa chupi. Hebu niambie wewe, akili ya ubinadamu ya kawaida, utavaa chupi mchana utembee? Kama jamaa hajawaleta hapo jamaa zake. Jamaa ameamua kuwapoteza watu. Sasa alianzia kule wakati baba Adamu roho yake haijawekwa. Mwenyezi Mungu anasema baba Adamu alipoumbwa alikuwa ukimgonga hivi udongo ule unatoa sauti gong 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 gong. Roho yake ilipoingizwa sasa, ndio sasa akawa baba Adamu, akawa mtu wa kawaida. Maanake akawa mtu wa kawaida, alibadilika immediately, udongo ukabadilika akawa mtu. Sio kwamba ametiwa roho alafu ndio udongo bado unatembea. Alipowekwa roho tu udongo ukabadilika akawa mtu. Naona bale habari hizi kubwa. Sasa huyu Ibilisi huyu ni miongoni mwa majini. 18:50 Qur'an.
18:50 nasema,
Na Mungu aliyesema aliwaumba kwa miale ya moto. Moto ndio uliwaumba majini, na sio kwamba hati jini ni mmoja. Nitawaambieni majini hao wako tabaka ngapi? Nitawaambieni sasa hivi. Soma mwalimu.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu.
18:50 Suratul Kahfi.
18:50 ndio hiyo. Nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu.
Sawa kabisa baba. Mwenyezi Mungu sasa alitoa amri, aliwaambia malaika, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kule wanaomsabihi wanamtukuza ni malaika wako nao kule. Sasa waliposhindwa elimu kubwa na Adamu, manake Mungu aliwaambia nitajieni nyinyi, si mna elimu hebu nitajieni hivi vitu. Malaika akamwambia Mungu, bwana Mungu kwa kweli hivi hatujui sisi nitufundisha kukuabudu, kukusabihi, kukusujudia basi.
Lakini mambo ya hivi vitu sijui vikombe, masahani, miti, hatujafundisha, hujatufundisha sisi, umetufundisha tu tujue namna ya kuabudu basi. Na ndiyo kazi ya malaika. Malaika hawakuumbwa ati kuja kula. Kuja kula tumeumbwa sisi kuja kula. Malaika hawakuumbwa ati achague nguo nzuri ya kuvaa. Sio kazi yake kuja kuvaa nguo nzuri, ni mimi na wewe. Malaika hakuja kuangalia ati ameumba ati atafute mke mzuri. Hakuna malaika mwanamume wala mwanamke. Allah amewaumba tofauti hawa malaika. Hakuna malaika mwanamume au mwanamke, hakuna. Malaika hawana umbile la kike wala la kiume. Unaona bana? Alafu uje utuambie oh, Ibilisi alikuwa malaika. Ibilisi alikuwa malaika. Jini ndio wako wa kike na wa kiume, majini. Kama vile kuna binadamu wa kiume na wa kike. Sasa Ibilisi huyu habari zake ni kubwa. Soma mwalimu, ehe.
Na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Sawa. Safi. Isipokuwa Ibilisi. Malaika wote walipomoka chini kumsujudia Adamu kwa kumwadhimisha, kumpatia heshima. Sasa wakati walipomsujudia malaika walipomsujudia Adam kumpatia heshima kwa ile elimu aliyopewa, Ibilisi akaangalia, akajiona pana, mimi si malaika bwana. Akasemaje? Soma mwalimu.
Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Ehe. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Huyu Ibilisi hakuwa miongoni mwa malaika. Hapana, hapana, hapana. Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini, alichukuliwa tu na malaika akaenda akakaa nao kule. Unaona bana? Alafu kila kitu kiko kule raha raha. Lakini malaika unajua hawali wala hawastarehe. Yeye ndiye anastarehe. Unaona bwana? Anakula kila kitu anachotaka. Ibilisi alikuwa hana akili yule. Kama ni mimi, nishaletwa peponi mimi na tabu gani bwana? Lakini Ibilisi akili hawana. Ndio maana mpaka leo majini akili hawana. Mpaka leo akili majini hawana. Mtu mchawi anamwambia jini, unajua nini? Yule na jirani yangu yule na si mzuri yule bwana. Namuona saa zote anajiringaringa na vile vitoto vyake. Wanasoma soma vizuri. Mimi nataka uchukue mmoja tu pale umfanye zezeta. Jini afikiri akiambiwa hivyo, anamuuliza tu jini sasa, anamuuliza mchawi, sasa utanilipa nini wewe? Haulizi kwa nini nakwenda kufanya lile, anamuuliza tu utanilipa nini? Anamwambia nitakutafutia tu kakafara kidogo tu. Kakafara kanini yako? Kafara ka mnyama mwenye miguu miwili. Unajua mnyama mwenye miguu miwili? Binadamu. Ukisikia mnyama mwenye miguu miwili sio mwingine, hata wale madevil worshiper, wale waabudu shetani wale, anaambiwa kila kitu tutakupa, lakini tunahitaji mnyama mwenye miguu miwili. Anaanza kushangaa, haya, huyu mnyama mwenye miguu miwili anaulizwa, uliyemzaa mwenyewe? Mnyama uliyemzaa mwenyewe. Mnyama uliyemzaa. Sasa mimi sikuzaa mnyama, nimezaa mtu huyo huyo. Sasa tafuta yule unayempenda sana, alafu wanampigia, wanamletea skrini, wale wabaya wale wanamletea skrini vya, wanamwambia tazama, unaona watoto wako ni watatu wale, wataka gani katika wale, wapenda yupi wewe? Mimi napenda yule mtoto wa kike. Tunamtaka huyo huyo. Wanataka uumie roho kwa sababu ya zile hela. Wanakupatia hela lakini roho huumie kwa sababu napeana mwanao. Mwingine anasema hata watoto wao hata siwapendi. Wanakuuliza sasa unapenda nani? Anapenda mke wangu. Atakuwa utapata mke mwingine, tunahitaji huyo huyo. Kwa hiyo pia mke anajipanga. Fanya mchezo wewe. Kabisa. Majini wabaya sana viumbe hao. Sasa basi, wakati baba Adam alipojivuna sasa, ndio Mungu akamwambia sasa na kuteremsha chini, wewe umiongoni mwa wadhalilifu, chini ukakae kule usubiri siku yako. Akamwambia Mungu, mimi Mungu usinifishe, niache kwanza nipate kuishi mpaka mwisho wa dunia. Mungu
Ibilisi huyo, si Adamu, Ibilisi.
Nimesema Adamu mimi? Ibilisi. Ibilisi. Yaani nikisema jambo ambalo si wewe nikarekebishe mwalimu. Unajua memory kidogo inakwenda.
Yaani kadri ninavyoongea memory inatafuta sehemu zingine ambazo sijazungumza tayari zinaleta kwenye akili. Kwa hiyo wewe unanikumbusha. Kwa hiyo huyu Ibilisi huyu akamwambia Mungu, mimi niache nisife mpaka siku ya mwisho. Mungu akamwambia, nimekupatia muda, lakini sio leo, wala siwezi kukuweka mpaka mwisho, lakini kuna siku maalum lazima roho yako itatoka. Unajua siku gani? Wakati binadamu, wakati paragumu litapaa. Allah anasema thumma nufia ukhra. Hapana, hiyo ni ya pili. Ile paragumu la kwanza lile katika Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu atalipuliza paragumu la kwanza, hapo ndio atakufa hapo. Ibilisi naye fya, roho yake ndio inakwenda hapo hapo. Unaona bwana, kwa sababu atakuwa ashafanya kazi yake. Lakini mbaya wa wabaya hata sio Ibilisi. Mbaya wa wabaya, naomba munisikilize, mbaya wa wabaya ni yule anamuita Antichrist, mpingaji Kristo. Wamjua huyo nani? Waislamu wanamjua Masihi Dajjal. Huyo ndio kiboko. Afadhali Ibilisi, huyu Ibilisi kuliko Masihi Dajjal. Masihi Dajjal ni mbaya kuliko Ibilisi. Ibilisi yeye kazi yake anakuja anakwambia, bana nenda ukalewe kidogo, vuta bangi kidogo nawe. Unaona Ibilisi. Lakini ukimwambia mimi kuvuta bangi sivuti, anakwambia basi nenda kazini. Ambia mimi kuzini simo. Basi kaangalia angalau nunua chupa moja unywe. Mimi simo kwenye pombe. Anakuangalia, lakini huyu siwezi. Anafikiria atafanyaje mimi? Anatafuta njia nyingine. Njia nyingine anakutafutia mtu sasa, akuletee mtu mwingine aje akudanganye, ndio nyote mwende motoni. Ndio siku ya Kiyama kuna watu watasema lam ittakhidha fulanan halila, singemfanya fulani kuwa rafiki yangu, lakad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, ya kwamba fulani kanipoteza baada ya mimi kuona ukweli ndio huu, nikafuata fulani. Yule fulani unajua kaletwa na nani? Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi alikujaribu ukakataa, akamfuata rafiki yako, rafiki yako akaja akakupumbaza, ukaingia vizuri kwenye boksi, nyote mnakwenda jehanamu. Mwenyezi Mungu atuepushe na jehanamu, semeni amin. Unaona wewe, hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi aliyokuja. Na huyo Ibilisi ana watu wake, majini wenziwe, alafu sasa kuna wafuasi wake Ibilisi huyu binadamu. Hakuna mbaya katika mashetani kama shetani binadamu. Hakuna Ibilisi mbaya. Hebu Waislamu niwaone kwanza kwa ishara. Unajua mimi nitazungumza hapa mpaka nitajisahau kama kuna maswali yanahitajika. Tuishe mkono Waislamu kidogo, angalau tujuane juane kabisa. Teremsheni mikono. Ambaye ni Mkristo anampenda Yesu ndio mwokozi wa maisha yake, na kuomba ainushe mkono tujuane, ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Kabisa. Namuona ndugu yangu asema Yesu ni wake kabisa. Kabisa ndugu yangu, bila kuona. Sawa kabisa. Kaka, habari gani ndugu yangu? Njoo nisalimie. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Mungu akubariki. Njoo. Mimi hapa mimi napeana elimu tu. Wakristo mnisikize vizuri. Kaka, habari gani bwana? Mimi naitwa Abu Sharifu. Wewe unaitwa nani ndugu yangu? Songa hivi kidogo. Moses maana yake Musa. Moses ndio huyo huyo Musa, ni kama vile kusema maji water. Lakini ndio nakufundisha hivyo. Ukisikia Moses ni Mkristo, Musa Muislamu. Umeelewa? Lakini yule mtu ngapi? Mmoja. Umeelewa vizuri? Sasa leo mimi nataka nikupatie fundisho hujawahi lisikia wewe. Wasemaje? Utalisikiza? Utalisikiza? Sasa mimi nataka nikufundishe ukiwa unaona, wasemaje? Hakuna habari nzuri kama habari ya kuona na macho. Ama nasema roho. Unaona kuna vitabu ndio maana nikawa nafundisha nafungua, maana fungua haya. Sasa mimi nataka ujionee pale, wasemaje pale? Ujionee kwa vitabu. Hebu msalimie yule mwalimu pale, usiniogope, usimuogope.
Karibu ndugu yangu, karibu.
Wewe nenda ukamsalimie tu. Nimuite huyu mwingine. Huyu namwangalia ndugu yangu, muona kabisa uko sawa huyu kaka. Huyu uko sawa kabisa huyu. Wewe umeone? Yuko sawa kabisa. Ngoja Semaje mimi? Unaona eh? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, wewe unampenda Yesu eh? Kabisa eh? Okay. Sawa sawa. Yesu ni Bwana. Hata mimi ni Bwana ndugu yangu. Wewe vipi lakini? Ah, mimi wa mke wangu. Ah. Chali sana. Hebu kamsalimia yule pale. Neno kazi, namsalimia yule naye. Eh. Ndugu yangu anachekesha sana. Allahu akbar. Wallahi. Da. Hebu Waislamu huko mkono juu. Sawa kabisa. Na Wakristo wanampenda Yesu ndio mwokozi wa maisha. Unajua darasa yangu mimi haitoisha, lakini nataka kidogo nipate wafuasi wa Yesu kidogo tujuane. Hebu kama ni Mkristo inusha mkono, raise up your hand if you are follower of Jesus Christ. Sawa kabisa. Teremsheni. Je, kuna mtu anasema mimi dini sina? Yaani kwa Waislamu hayuko, kwa Ukristo pia hayuko. Mkono juu nikuone. Manake wapo hapa Mombasa sijaona, lakini tumekwenda sehemu tukauliza yupi ambaye sio Muislamu wala si Mkristo? Mikono iliinushwa kama 50. Tulishtuka. Yaani tunafundisha watu hao wasiokuwa na dini. Ambaye sasa nyinyi mwakaa bila dini, Mungu atasemaje? Mtamwambiaje Mungu siku ya mwisho? Si mtihani huu? Kabisa. Hebu Waislamu tena niwaone. Ehe. Teremsheni. Hebu Wakristo.